Wakizungumza na ITV, abiria hao wameutaka uongozi wa Tazara kuwarudishia fedha zao ili waweze kutafuta usafiri mwingine, huku wengine wakitupia lawama uongozi huo kwa kukatisha tiketi ili hali wakijua wataanzisha mgomo, ambapo wamesema wametumia gharama nyingi kubeba mizigo yao hadi stesheni.
Anasema bana, sisi hapa hatufanyi shughuli. Kweli wanawake hao kugoma kwa sababu hawajapewa mshahara yao, lakini sasa watutendee na sisi haki zetu, kwa sababu sisi ni abiria, kwa sababu kila mtu hapa anapokwenda huko anakwenda kwenye matatizo, kwenye misiba, kwenye matatizo mengi tu. Unaona? Afu anakuja hapa anasema tu wanagoma. Kweli hata ingekuwa bana mtangazaji kama wewe kuzindizika. Kwa sababu unatakiwa kabisa hapa asubuhi pale pale siku hiyo hiyo. Kama tunagoma wasikatishe tiketi.
Cha ajabu zaidi wanaondoka wao tu, wanaenda kunywa chai, wanaenda kula kule usio wametoa chapa na hatuambii. Ratiba wameandika pale saa 6 mpaka sasa hivi saa 8 hajatuambia kama kuna mgomo, kwamba sisi tutaondoka saa ngapi au hatima yetu nini.
Katibu mkuu chama cha wafanyakazi wa reli Bwana Erasto John amesema ameamua kuanzisha mgomo huo ili kushinikiza serikali iwatatulie matatizo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutowalipa mishahara yao kwa miezi 4 sasa, kurekebisha sheria ya shirika hilo inayomtaka mkurugenzi kutoka Zambia, pamoja na kutaka uongozi ulipo madarakani kuachia ngazi.
Sasa tumefanya juhudi mbalimbali hata tukafikia level ya kutaka aje waziri mkuu awasikilize hao wafanyakazi, apate hoja zao nyingi pamoja na hiyo ya mshahara, ili tuweze kupata msaada. Hali ya wafanyakazi hawa wa Tazara ni mbaya mbaya mbaya. Kama umewahi kusikia kwamba hali ni mbaya, naomba uchukulie hivyo.
Management mbovu, hiyo sheria ya Tazara ambayo imepitwa na wakati, kwa maana ya commercialization, kwa maana ya utandawazi uliopo sasa, kwa sheria hiyo ya Tazara haitufai. Tunataka mkurugenzi atoke popote, competent, ambaye sio mwanasiasa.
Sisi tunaojua umuhimu wake, ndio maana tunasema hata sasa hivi kwamba hatuwezi kuziachia mali za serikali ambazo ni za Watanzania na ni hazina kubwa ya Watanzania iharibike kwa sababu kuna watu fulani wanaamua wanavyotaka kuamua. Kwa hiyo tutakaa na kuwasubiri tuone kwamba tunatatuaje tatizo la Tazara, lakini ni makusudi. Maanake kama mtu anasikia halafu haji, labda kuna makusudi fulani, kwa sababu tunajua kwamba tumewaambia watu wengi katika ngazi nyingi.
Juhudi za kutafuta uongozi wa Tazara kuzungumzia swala hilo zinaendelea. Hawa ni zaidi ya abiria 1000 waliokwama baada ya wafanyakazi wa Tazara kugoma. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.